Anatuongoza kwa neema na anatushibisha.
Tazama,
Tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe.
ale,
Haleluya, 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 amina.
ale, ale, tazama,
Tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe.
ale,
Haleluya, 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 amin.
ale, ale. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutukuza Mungu, tunasema asante kwa ajili Mungu wetu. Baba, na tunakusema asante kwa sababu neema hii Jehova si jambo ambalo tumebahatisha, bali kwa sababu ya upendo wako. Kwa sababu Jehova, tukitazama hospitalini wakati huu, wengine wamekata tamaa, wengine hawana hata hamu ya kula, wengine hawana hata hamu ya kuvaa mavazi tena. Lakini si Jehova, tumepata neema hii ya kuona alfajiri hii. Tunasema asante Jehova. Wenzetu katika Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, wakati wako msituni Jehova, wakiwa wanapigana. Lakini sisi tuko na neema hii Jehova, tukiwa sehemu salama. Hakika Mungu wetu ni bora kupita hao, lakini ni kwa sababu ya neema yako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno letu ambalo tutakwenda kukumbushana mchana wa leo lipo kwenye kitabu cha Mithali 6:16 mpaka 19. Mithali pale sura ya 6 mstari wake wa 16 unasema hivi: viko saba, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Mimi nilianza 16. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko hili nimetaka tulizungumze tukiwa pamoja kama wana wa Mungu, kwa sababu hili andiko ni maisha ambayo tunayoishi kila wakati, kila siku, kila saa na kila dakika. Na methali hii ya Sulemani ametuambia kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anachukia. Na katika hivi vitu ukisoma mahali ambapo maandiko yanasema kwamba hivi vitu Mungu anavichukia, ina maana anavyovifanya hivyo vitu anakuwa chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunaishi lakini tukiwa chukizo kwa Mungu, na tunaendelea kuishi tukazani kwamba tunaishi salama, lakini tunaishi tukiwa chukizo kwa Mungu. Na kuwa chukizo kwa Mungu ni hatari sana, kwa sababu Bwana hawezi kwenda pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutembea na wale ambao amewachukia. Hapana, hapana. Mungu anachukia na wale watu, Mungu anatembea na wale watu ambao wamemfurahisha katika matendo, kwa sababu bila matendo mazuri hatuwezi kumpendeza Bwana. Ndio maana methali hii anasema kwamba kuna vitu sita, naam, viko saba. Kwa hiyo moja ambayo ameanza kutaja ni macho ya kiburi. Macho ya kiburi hii inatuangamiza sana na itasababisha sisi tuikose mbingu kwa sababu ya kuwa na macho ya kiburi.
Macho ya kiburi ni nini? Mtu akiwa na macho ya kiburi ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye ana macho ya kiburi kwanza ni mtu asiyosamanisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anayedharau watu wengine. Ni mtu anayejiona kwamba ni yeye tu ndiye anayestahili. Hata katika kupata anaona kwamba mimi ndio ningepata pale kuliko ule mtu. Hizi pesa zingekuwa za kwangu, hii nyumba ingekuwa ya kwangu, haya hiyo mavazi ingekuwa ya kwangu, hii maka kila kitu anatamani kingekuwa cha kwake. Mtu ambaye akitembea anaona wenzake kama makapi tu. Akijiangalia kwa kioo anajiona tu kwamba yeye ndio mrembo katika dunia hii. Kwa hiyo anajiona kwamba yeye ndiye mwenye thamani kubwa kupita watu wengine. Na hii ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Hawa watu ni watu ambao hata mkikaa nao katika familia, katika kundi, katika jamaa, katika jamii, ni watu ambao huleta makelele kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika nyumba, mke akiwa na macho ya kiburi anamdharau mume, mume akiwa na macho ya kiburi anaona mke wake hafai. Sasa ukiwa na mke ambaye amejaa macho ya kiburi, hata ndugu zako wakifika pale hawezi kushughulika nao. Lakini ndugu zake wakifika, utaona yuko mbio, kama ni chakula anapika kwa haraka haraka, kwa sababu wale ndio wanaothamanisha. Na hii imekuwa ni tatizo katika jamii zetu. Mtu aliye na macho ya kiburi ni mtu hatari sana. Ndio maana maandiko yanasema ni mtu chukizo. Anamchukiza kwanza Mungu na anachukiza hata wanadamu. Kwa hiyo mtu aliye na macho ya kiburi anajiona kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kufanya yaliyo mema tofauti na yeye. Ndio maana jamii zetu tunaishi katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hata kwenye maserikali, mtu akipata cheo mahali ambapo ana pesa, anataka kwanza familia yake yeye ishibe. Hawezi kujua nje huko kuna wajane, kuna wazee, kuna watu wasiofanya kazi yeyote. Tuwawaze kwanza hao watu, lakini anataka kwanza tumbo yake ishibe. Na ndio maana hatuwezi kuwa na maendeleo tukiwa na watu wenye macho ya kiburi. Kwa hiyo, kwa ndugu wapendwa, sio vizuri kuishi tukiwa na macho ya kiburi. Tuone kila mwanadamu ana thamani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanadhani kwamba mbingu ni ya kwao. Kuna watu wanadhani kwamba Mungu ni wa kwao. Ndio maana utasikia hawa ni wa fulani, hatuwezi kusali na wenyewe. Hawa ni wa fulani, hatuwezi kukaa na wenyewe. Hawa ni wa fulani, hatuwezi kukuwa na ushirika na wenyewe. Hawa ni wa fulani, hatuwezi kuongea. Maana wanaona mbingu ni ya kwao na Mungu ni wa kwao. Watu walio na macho ya kiburi ni watu hatari katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika sisi wa Kristo tuko hivyo. Maandiko yanatuambia tumpende adui yetu. Lakini subutu aje hapa mtu ambaye amekuuia mtu aje akwambia kwamba naomba msamaha unisamehe, mimi ndio nimeua mtoto wako, nimeua mke wako, nimeua mume wako, nimeua kadhaa, naomba unisamehe. Ukipata neema ya kumwambia kwamba nimekusamehe, umechaguliwa na Bwana, utaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio na macho ya kiburi. Na hili limeleta mgawanyiko hata katika makanisa. Kanisa la wafulani, kanisa la wafulani, kanisa la wafulani. Yaani watu wamekuwa tu kuona kwamba hao wengine hatustahili na wao. Hapana. Mbele za Bwana tutasimama makabila Kila mtu atasikia jina lake.
Yote.
Na katika kitabu kikifunguliwa, kama basi kusikia jina lako, ina maana haupo. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio na macho ya kiburi ni watu hatari sana. Ukitembea na watu wenye macho ya kiburi, Wanaweza wakakuacha kwenye shimo, wenyewe wakaenda. Alafu anatuambia kitu kingine ambacho kinamchukiza Mungu, ulimi wa uongo. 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 Hivi ni vitu ambavyo wengi tutaikosa jehanamu kwa sababu ya ulimi wetu. Maandiko matakatifu yanasema kwa kitabu cha Yakobo kwamba ulimi hauna mfupa, ni kiungo kidogo hakina mfupa, lakini kinaweza kuwasha moto dakika moja na watu wote wakasambaratika.
Amen.
Watu ambao wanasema uongo, ina maana wakati huu sisi Wakristo tumeona uongo kama aina nyingine ya maisha, lakini si kwamba ni fahari, bali ni laana ambayo tunaishi nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati ile tukiwa kwenye maprosesses za huko Afrika tulidanganya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulidanganya mpaka dakika ya mwisho, lakini kuna wengi mpaka saa hii bado hawajatubu, na laana hii lazima ikufuate. Hauwezi kuikwepa. Kama hujatubu lazima ikufuate, kwa sababu ulimi wako umebeba dhambi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengi tunapitia, si kwamba tunastahili kuipita, lakini kuna mengi tulifanya bado hatujakiri na kuyatubu. Wakati mmoja hapo Buffalo nilikuwa nimesema hata kwenye mimbari kama hii, ukawa neno ambalo Bwana ameliweka tukaliongea, tukawa tumechangia. Nimesikia kwa masikio yangu siku ile kuna mtu anasema, mimi ili neno siwezi kuliombea msamaha. Na mpaka dakika hii familia hiyo inaishi kwa shida. Imagine unasema kwamba mimi baba yangu alikufa, baba yangu aliuawa, mtoto wangu alibakwa, hivi na hivi. Okay. Unajua kuna bahati ile ambayo watu Mungu ameahidi kwamba hii familia itaenda Marekani. Si kwamba umekuja tu kama wewe ni mjanja sana. Tunatimiza tu ile ambayo Mungu ameandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ambayo Mungu ameyapanga toka asili kwamba maisha yetu yataishia Marekani. Lakini kuna mambo ambayo tumetenda sisi, inaomba twende mbele za Bwana na tuombe msamaha kwamba hakika Mungu wangu, kabla nilikuwa kwa Afrika mimi nimedanganya. Kwa sababu usipodanganya, hata kama ufanye nini, Maandiko matakatifu anasema mtu akifa kinachomfuata matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mtu, ina maana wakati wanakufunika tu hivi, mtu akichukua beshe anaweka, uzinzi unakufuata. Mtu anachukua beshe anaweka, usuto unakufuata. Mtu akichukua beshe anaweka, kupigana kuna kufuata. Ina maana wakifunika na ya kwako yote, yote uliyotenda yote yanafunikwa. Alafu unayasubiri siku ya hukumu. Ulimi usemao uongo unaweza kusambaratisha mke na mume. Kuna mtu anaweza akaja hapa akasema, oh, nimeona mke wako na fulani, hata kama ni uongo, na wewe ukawaka hasira. Wengine wamefika mpaka hatua ya kuuana kwa sababu ya mambo ya uongo. Na hii baraka za Bwana hatuwezi kuzipata kwa sababu midomo yetu imebeba uongo. Watu wanaikalia usutwa. Oh, mama fulani hivi, oh, mama fulani hivi, oh, mama fulani hivi. Watu wanagawa watu wengine. Jamii kwa jamii zinauana kwa sababu ya midomo. Na kanisa tukitaka kwenda mbele, ulimi wa uongo lazima tuache, kwa sababu waweza kusambaratisha kwa sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata sisi vijana, nakumbuka wakati tunaenda kuchumbia, mara mingi tunatumia maneno ya uongo. Vijana vijana naomba vijana muitike, vijana wanaume,
Eh. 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 Eh.
wanaume,
Sio tulisema ukweli.
mlisema ukweli?
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Vijana, najua vijana ndio wanasema uongo.
Amen.
Na sisi tulikuwa vijana, si ndio?
Wakati sisi tulisema ukweli.
Okay. Asante sana. Kwa hiyo bado ule uongo.
Mpaka kwa nyumba zetu. Oh, mimi nikikuoa, oh, mimi hivi na hivi, oh, mimi hivi na hivi, oh, baba yangu ana pesa, oh, hivi na hivi, oh, hivi na hivi. Mwanamke anafika ndani hata kibaba hapataki, hata kiatu hapataki, hata nini hawezi kupata. Hiyo laana inatufuata. Kwa hiyo ulimi wa uongo Mungu anauchukia, na wote wasemao uongo hawataurithi ufalme. Haya, kuna neno lingine anasema, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kuna aina nyingi za kumwaga damu. Mimi nimeona katika miaka iliyopita wasichana wakitoa mamimba.
Mhm.
Anatoa mimba nadhani tu ni kitu cha kawaida. Kuna wengi wameolewa ni mama zake marehemu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wako ndani ya manyumba zao lakini mama zao marehemu.
Marehemu.
Na hiyo damu lazima iwafate mpaka dakika ya mwisho, haitawaacha. Haiwezi kuacha. Umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Wengine kwa sababu ya kuja Ulaya wakatoa mamimba. Hatukionekana tuko na mimba, hatuwezi kuja. Hiyo damu inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo damu inakusubiri. Na hii ni shida. Unajua mambo mengi ambayo tunapitia, tunakaa watoto wasikii, oh mke hivi, oh si kwamba vitu vimekuwa vigumu, lakini kuna mambo tuliyofanya huko nyuma ndiyo yanatufuata, yanatuumiza.
Mhm.
Na tusio kama hatutaiungama na kuitubu na kumwambia Mungu atusamehe, hata uzee, hata kaburini lazima itatufuata. Na hii ni hatari ambayo tuko nayo. Wengi wamemwaga damu. Mtu halali, wengine wakilala wao ni kuruka usiku tu. Oh, tumue. Oh, mawazo mabaya unayoyawaza wewe, unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Watu wanafanya vikao, fulani lazima afe, fulani lazima aondoke hapa, fulani lazima afanyiwe hiki, fulani lazima afanyiwe hiki. Unamwaga damu isiyokuwa na hatia, itakufuata tu. Na mabaya ya haya, wewe ukiondoka haujayatubu, watoto wako hiyo dhambi inawafuata. Tuweke watoto kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika maisha haya, lazima tuwe tunajua kwamba maisha yote tunayoyaishi mengi yanatokana na babu zetu. Kuna dhambi nyingi ambazo babu zetu walizifanya wakafa bila kuzitubu, zinatufata mpaka siku ya leo. Juzi nilisikia audio ambayo viongozi wa Kongomani walituma kwa magrupu. Yaani wakati nimesikia ile audio nikasikia machozi yananitoka kuhusu vijana wetu. Na kuna neno ambalo walizungumza, nafikiria lazima wenda tutaifanyia debate kwamba sisi wazazi hasa sisi Wakongomani, yale ambayo yametokea kwenye shule ya Westside tunaijua, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maneno msiyaone kama ni maneno ya mzaha, ni maneno magumu. Ni maneno magumu ambayo yatatukarimu, yatakarimu maisha ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiyachukua kama ni maneno ya kawaida tu, Yatagharimu vijana wetu na vijana wetu watapata hasara katika siku zinazokuja. Na haya mambo, msione watoto wetu wamekuwa vichwa vigumu kana kwamba wamezaliwa kuwa watu vichwa vigumu. Hapana, sisi wazazi kuna damu ambayo makosa tuliyofanya yanatupata mpaka huku. Ndio sababu tu. Nani Mungu anaweza kapia mtoto mbaya? Hapana. Mtoto ni zawadi. Na hakuna mtoto anaweza kaomba samaki Mungu akampea jiwe. Never. Never. Sisi wazazi lazima tuangalie kipi cha kufanya. Labda tazungumza baadaye kidogo tu kwa sababu sitakuwa na muda mwingi. Lakini naomba tuzungumze ili tuangalie, kwa sababu amesema viongozi wa makanisa, viongozi wa makabila, viongozi wa nini, mkae chini na vijana wenu, muwafundishe vijana wenu. Tutawafundishaje wakati sisi hatujafundishwa? Wababa na wamama hawawezi kukaa chini kuwa na muda wa kukaa na watoto wao kuwaonyesha mambo. Mungu aliambia wana wa Israeli, haya mawe muyachukue, watoto wenu wakiwauliza haya mawe ni ya nini, muambie haya ni ishara ya maajabu ambayo Mungu alitendea tulipokuwa tunavuka mto. Na sisi tuwafundishe watoto wetu tulitoka wapi. Kuna watu ni watu wazima, lakini ukimuuliza wewe kabila yako ni nani, hajui.
Mhm.
Baba aliniambia tu mimi niko mshi fulani. Hakuniambia mtu mzima ambaye ana watoto. Mimi haya macho yangu yaliwaona.
Amen.
Tusipofundisha watoto wetu tutawaacha kama wa black.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa na black mmoja nikamuuliza hivi. Naomba msikie kwa sababu itatusaidia. Nikamuuliza, sasa nyie, naomba niulize swali, lakini ikikera naomba unisamehe. Lakini nataka tu niulize. Sasa wakati nyie comparison ya wazungu na sisi wa black, maisha yetu ya kuishi iko tofauti. Jinsi wazungu wanavyojikomporte na wa black viko tofauti. Mtoto wa black anatembea suruali kijana iko huko, lakini mtoto wa mzungu hawezi ona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa mzungu ukiona anatembea kisuruali humu, huyo maana amekuwa shindikana wa hatari. Ni vigumu, wanaweza akawepo, lakini katika watu 1000 unaweza kuona mmoja ama wawili. Lakini kwa black katika watu 1000 unaweza kuona 950 vijana wanavalia humu na wale wengine wachache ndio wamekaa vizuri. Nikamwambia sasa hii inatokana nini? Akaniambia hivi, unajua hao wakati tulivyokuja huko kufika hapa kulipitika mambo ya hatari sana. Hivi kitu tunavyotuona hapa, wengine tumelishwa vitu maana hatuwezi kurudilia tena. Wamefanya mbinu za kutuharibu, wametuharibu wao. Na jihadharini, msitufuate. Bwana Yesu asifiwe. Leo vijana wetu wa kiume wanakaa kama mablaki, wasichana wetu wanaanza kuishi kama mablaki. Watu wamekuwa kama wamepagawa mapepo tu hivi. Hata watu wakishauriwa hawasikii.
Mhm.
Tukae tuwe na meda ya kukaa na watoto wetu chini. Hivi ngoja niulize swali moja. Tuwe tu wazi. Hivi kati yetu kuna watu ambao wanafanya ibada za jioni kama familia? Naomba niulize kwanza hilo swali. Mke na mume, familia, tunafanya hivyo? Halo? Nauliza, tunafanya hivyo?
Hapana.
Tunafanya hivyo? Asante sana. Kanisa nzuri inaanzia wapi?
Kwa nyumba.
Na familia nzuri inaanzia. Tusikalie tu TV. Usipokaa na jamaa yako chini Wakati wa jioni, mke na mme, baba na mama na watoto. Ukiondoka hii dunia hii, utakuwa umeacha wablaki. Utakuwa umeacha wablaki tu peke yake. Kama wanakaoga kidogo, bado wanaona kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, hata ukiondoka. Nilisoma andiko moja kwenye Matendo ya Mitume, nasema hivi: usipowafundisha watu ukweli, damu yao, hata watoto wako, damu yao itakufuata. Kwa hiyo tuwe tunafanya vipindi na watoto. Tofauti na hapo, damu yao itatudai. Ile audio inasema tusipowafundisha watoto wetu tutakuwa tunaokota maiti za vijana. Kuna ambaye ameisikia hii? Tusipowafundisha watoto wetu jinsi ya tuwafundishe tulikotoka sisi, tulikuwa tunaishi hivi na tunataka tuishi hivi. Nyumbani kwako iwe ni Kongo, akitoka mlangoni iwe ni Amerika, lakini akiishi mwako muishi kama Wakongomani, asili ya kwetu. Tofauti na hiyo itatugharimu. Tukianza kuokota maiti za vijana wetu itakuwa ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hayo tu, nawaomba tufanye hivi kwa sababu nakuwa na vipindi ya kuombea jamaa yako. Unajua kuna watu wanakaa tu hivi, akishakula anaona that's it, hakuna kitu kingine. Hapana, huwa na muda hata kufanya mafungo, si kula kula chicken tu kila siku. Hapana, unafanya kifungo juu ya jamaa yako, itakuwa ni vizuri. Halo,
Hello.
si kule kwetu tunasemaka hivi, watenda
Unawahi.
kwa hiyo kuna neno lingine sitasoma andiko lingine, ni moja tu. Tukimaliza hapa tunakuwa tumemaliza. Nataka nimalize na vingine hata sita viongezea kwa sababu muda umekwisha. Kwa hiyo anasema kwamba tumeshaangalia mkono mwagao damu sio na hatia, moyo uwazao mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa mwanadamu ndipo palipo chemchemi ya uzima.
Ya uzima.
Kila kitu coordination ni moyo. Na kitu ambacho Mungu amefanya, hakuna mtu anayewaza yanayopitika kwa moyo wa mwingine. Mungu ametuficha kama alivyoficha kifo. Unaweza kukaa na mtu hapa, kumbe yeye anakuwazia mabaya. Unakaa na mtu, unakula naye sahani moja, kumbe yeye anakuwazia mabaya. Unatembea na yeye, kumbe yeye anakuwazia mabaya. Kuna mahali tulikuwa na tulipata masaka sehemu, rafiki wa mtu anaoa mke wa rafiki yake, tena anampeleka kwake. Mtu ambaye alikuwa anachangia mavazi, lakini huyo huyo akamnyang'anya mke. Moyo wazao mabaya ni kama vile moto, ni kama mshale. Asante sana. Kwa hiyo nimeambiwa niangalie time na lazima niangalie time haraka haraka. Kwa hiyo ndugu zangu, moyo wazao mabaya ni moyo mbaya, ni moyo mgumu, moyo usiostahili katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tuwaze mema ili tupate mema. Tukiwaza mabaya mioyoni mwetu tutapata mabaya. Wengi marafiki wameachana kwa sababu ya kuwaza mabaya. Labda fulani ananisema, labda fulani anawaza makosa, labda fulani anampigia simu, inakuwa ni hivi, inakuwa ni hivi. Hapana, waza mema ili upate mema. Kuna shahidi wa uongo. Watu wanatoa ushahidi usiokuwa wa kweli, uongo, kwa sababu tu ameona kwamba nikisema ukweli hapa nitanaswa, ngoja nitumie uongo ili nipate neema. Hata ikipata neema, sio neema ya baraka.
Imekuwa ni neema ambayo imejaa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kutenda mema utapata mema ya Bwana. Mwisho kabisa anasema kwamba naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kuna watu kazi yao ni kupanda fitina palipo na ndugu. Mme anaweza akapanda mbegu ya fitina kwa mke, mke anaweza akapanda mbegu ya fitina kwa familia ya mme, mme hivyo na hivyo. Watu wamekuwa kama samaki waliokunywa dawa. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuona tu huyu na huyu akikorogana, kwake yeye anapata amani, anapata amani. Fulani afiki tena kwa fulani, yeye kwake anapata amani. Fulani yeye na fulani wameachana kabisa, yeye amepata amani. Kuna watu mpaka wanaingilia hata ndoa ya mwingine. Ah, huyo na waachane. Lakini hata kama wakiachana, faida utaipata kweli? Hapana. Wakigombana, faida utaipata kweli? Hapana. Wewe utakuwa ni Kaini tu ambaye unaishi na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na tabia ya Kaini ni hatari sana katika jamii, ni hatari sana katika familia, ni hatari sana katika kanisa, ni hatari sana katika nyumba, ni hatari sana hata kazini. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanafukuzwa makazi kwa sababu ya kuwa na mioyo ya Kaini, na hiyo Bwana hawezi kutupa baraka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kama wana wa Mungu, kama wanaosubiri kwenda mbinguni siku moja, haya mambo yasitajwe katikati yetu, kwa sababu yanapotajwa katikati yetu yatakuwa yameleta shida sana, si kwa jamii, si kwa kanisa, bali hata kwa Bwana. Na baraka za Bwana hatuwezi kupata. Na Bwana awabariki. Amen.